Wananchi wa kata ya Kideleko na maeneo jirani wameshukuru serikali kwa ujenzi wa tenki kubwa itakalosaidia kusambaza huduma ya maji kutoka katika bwawa la Kwamaizi kwenda katika maeneo yaliyomo kwenye kata hiyo na maeneo jirani. Hayo wameyasema wakati wa ziara ya Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, mbunge wa jimbo la Handeni mjini, katika kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Awali tulikuwa tupata tabu sana kuchota maji. Tulitengenezewa bwawa tukawa tunachota maji, lakini ilikuwa hakuna koki. Sasa hivi tumetengenezewa bwawa zuri, tumetengenezewa koki, haina mtu kukaa hapo hapo kuuza maji, tunabandika kadi tunachota maji. Tunashukuru sana, tunaishukuru serikali kweli, pongezi kubwa ziende kwao, kwa mbunge wa jimbo letu, kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, shukrani kubwa ziwe kwao.
Maji ni salama, tunashukuru. Na pia tunamshukuru Mama Samia. Shida ya maji ilikuwa ngumu sana, ila kwa sasa tunashukuru. Ilikuwa tunakutana tuna changamoto za njiani humo, maji yalikuwa mbali, ila kwa sasa tunashukuru yako karibu na ni salama.
Aidha, meneja wa huduma kwa wateja mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ameeleza jinsi ambavyo tenki hilo litakavyotumika.
Ikitoka hapo itakwenda kwenye tenki ambayo urefu kutoka ambao kwenye tenki unajulikana kama kilomita 2 na kitu. Itaenda pale, tenki letu litakuwa na ujazo wa cubic mita elfu moja, nini, 100 ambayo ni lita 100,000. Yatatua pale, yakitoka pale yatashuka kwa gravity, yani kwa maana ya mserereko kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo atakwenda kwa wananchi wa kata zote, maana yatasogea karibu sasa. Wale waliokuwa wanatoka kule kuyafuata hapa watayapata kule kule. Na vizuri tayari vituo vya umma vipo, vinavyo vitakonektiwa tu kwenye mtandao ule, vitaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Na kwa upande wake Mheshimiwa Kwagilwa amesema watahakikisha wataalamu hawa kusambaza maji kupitia tenki hilo watashirikiana nao ili kutatua changamoto kwa wakazi wa maeneo hayo.
Tumechimba bwawa kubwa pale Kwamaizi. Tumechimba bwawa kubwa pale Kwamaizi. Serikali imetoa mitambo kwenye uchimbaji wa bwawa lile na tukashirikiana na wafadhili, bwawa limekamilika. Wafadhili wale tunataka tushirikiane wayatoe maji kule bwawani Kwamaizi ili yaweze kufika hapa tulipo, yaweze kufika maeneo mengi ya kata ya Kideleko. Tumekubaliana na watu hao watajenga tenki kubwa la lita 100,000 mitaa ya Kwamaizi ili tenki hilo liweze kusambaza maji kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya kata yetu ya Kideleko.
Sambamba na hayo, ametoa ombi kwa wakazi ambao ni wamiliki wa eneo ambalo litajengwa tenki hilo kuonyesha ushirikiano ili kufanikisha azma ya serikali katika kutatua kero za maji kwa wananchi.
Ombi langu moja kwa familia ya kina Msonde, ombi langu moja, tusaidieni sana familia ya kina Msonde kutupatia eneo la mita 20 kwa 20 pale ambapo wataalamu wetu wameainisha kwamba ndipo mahala sahihi pa kujenga tenki ili lipeleke maji maeneo mengi ya kata ya Kideleko.
Sago Media Updates, mimi jina langu ni Zuberi Mgaya.